One amongst fantastic night here in Diamond Jubilee Hall, fighting a fight of Mfaume Mfaume against Mohammed, against Abdumonem Said. And here we're just talking about the fight of Bongani Makavola and Oscar Richard. Bongani, how are you?
I'm good. I'm not good. Totally, I'm not good.
You're not good.
Yes.
Very sorry. What amongst the best fight of tonight? Tell me, how was the fight on your side?
On my side, I was good. I was doing very well. I was scoring, and I won all the rounds. I was dominating all the rounds from round 1 up to round 8. But I was surprised to hear that I lost unanimously. How come? This is not boxing. They've destroyed my career. This fight is going to be recorded on my BoxRec, and it affects my BoxRec. This is my career, and I wish to be someone. But how come if they're going to destroy it like this? So I'm totally hard.
Tell me also about your opponent. How is Oscar? How is Oscar fighting?
Oscar, in terms of power, yes, he has got power. But I was scoring all the rounds from round 1 up to round 8. And if you know boxing, you can completely say that I won that fight.
But Oscar says that you were starting to score in the 6 and 5 round, 6 and 7 round, and the 8 one.
I scored from round 1. I think you saw the fight. Everyone saw the fight. Even my fans, they saw the fight. And I was winning all the rounds.
So do you want to fight Oscar again?
For next time, I promise you, I'm going to knock him second round.
To knock him in the second round here in Tanzania or Zimbabwe?
Given another chance everywhere.
Oh.
Everywhere. I'm going to knock him on the second round.
Okay, Bongani, talk to your fans.
I just want to say sorry to my fans. We have been robbed, guys. It happened. It's not my fault.
Thank you, Bongani. I wish you all the best and sorry.
Thank you.
Yes, Bongani huyo Makavola akizungumza namna ambavyo pambano lake limekwenda dhidi ya Oscar Richard, akisema kwamba yeye hajavutiwa na kile ambacho kimetokea kwa upande wake, kwani anaamini kwa imani yake yeye ameweza kushinda kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 8 ya pambano ambalo limepigwa usiku wa leo dhidi ya Oscar Richard. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, sina lingine la ziada, na hilo ndilo ambalo amezungumza Bongani, akiamini kwamba pia akipewa nafasi nyingine ya kupigana na Oscar anaweza akafanya vizuri na anaweza akampiga raundi ya pili tu zitatosha kwa yeye kumwangusha Oscar Richard popote pale, ikiwa ni hapa Tanzania ama Zimbabwe. Bongani amekasirika sana kwa kile ambacho yeye anaamini amefanywa hivyo. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukupa burudani ambayo inatokea hapa Diamond Jubilee. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa nyumbani Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, wenyewe wanapatikana pale Buguruni Chama. Robi Sportswear wenyewe ni mabingwa wa kuuza viatu vikali, wanapatikana pale Kariakoo Big Bonsheli. Jeff Rocks and Equipment Limited pamoja na Vunja Bei pia wanatushika mkono wakati wote. Albert Mringo nyuma ya kamera, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.